Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Asante sana.
Bwana, nakukaribisha tena kwenye channel yako pendwa ya African TV. Naanza na maneno ambayo Waswahili hawakukosea kusema kwamba ndugu wakigombana chukua jembe nenda kalime. E bwana, hii leo ni furaha kubwa sana kwenye familia ya Diamond Platnumz baada ya mzee Abdul baba yake mlezi Diamond Platnumz, kwa vile watu wengi walivyokuwa wanasema, na Diamond Platnumz na mwenyewe kudhihirisha kwamba mzee Nasibu hakuwa baba yake mzazi, mzee Abduli hakuwa baba yake mzazi, bali alikuwa ni baba yake mlezi. Kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz leo tumeona maajabu makubwa sana kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Diamond Platnumz. Bana, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali pindi ambapo tunakuwa tunazitoa kwa wakati. Utakuwa unapata notification kwamba African TV wameachia kazi mpya. E bwana, usisahau kucomment na kusubscribe na kushare link yetu ya African TV ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. E bwana, leo na kuletea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz na baba yake mzee Abduli. E bwana, kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz amefunguka leo na kuweka wazi kwamba mzee Abduli huyu ni baba yake mlezi kama ilivyokuwa inasemekana, na kitu kikubwa alichoshangaza watu, kama ikumbukwe tu, mzee Abduli alilalamika sana kwenye vyombo vingi vya habari na sisi wenyewe tulikuletea taarifa zake, na yeye mwenyewe aliongea na kusikitishwa sana na kile Diamond Platnumz alichokisema kwamba yeye sio baba yake na bali tu ni baba yake mlezi. Hii ni kutokana na kwamba mama yake Diamond Platnumz aliliweka hilo wazi na kudhihirisha kwamba baba Diamond ambao watu wengi tulikuwa tunajua mzee Abduli ni baba yake Diamond Platnumz, na sio kweli kwamba ni baba yake Diamond Platnumz, na mama yake Diamond Platnumz alilisema hilo na kudhihirishia ulimwengu na kudhihirishia Watanzania kwamba Diamond Platnumz baba yake ni mtu mwingine ambaye alishatangulia mbele za haki, na huyu mzee Abduli ni alikuwa baba yake tu mlezi. Na tuliona mzee Abduli alipinga vikali ile kauli ya mama yake Diamond Platnumz, na mwisho wa siku Diamond Platnumz alikuja kuliweka ili sawa clear na kuliweka vizuri kwamba na kututhibitishia kwamba mzee Abduli hakuwa baba yake bali alikuwa tu ni baba mlezi kipindi Diamond Platnumz kwenye ujana wake na kipindi anakuwa na kipindi utoto wake, mzee Abduli ndo alikuwa anawalea kama baba wa familia ile ya Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz tumeona makubwa na tumeona vitu ambavyo sio vya kawaida ambavyo hatukutegemea watu wengi. Tuliona lile swala linaishia tu pale kwamba Diamond Platnumz baba yake alishatangulia mbele za haki na kusema, akusita kusema kwamba baba yake mzazi alikuwa anaitwa kwa majina ya Mzee Nyange. Watu wengi tulilijua hilo jina na watu wengi sana ambao tulijua Mzee Abduli ni baba yake Diamond Platnumz, watu wengi sana tulithikitishwa na kile kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz mzee Abduli sio baba yake mzazi bali alikuwa ni baba yake tu wa kumlea. Tuliona mzee Abduli alilalamika sana na kusema kwamba Diamond Platnumz ni mtoto ambaye ana mafanikio makubwa sana. Hakusita kumsifia na kumshukuru kwa yote ambayo anawafanyia wananchi, yani anawafanyia Watanzania, na kusema kwamba Diamond Platnumz na pia alimshushia lawama nyingi kwamba Diamond Platnumz amekuwa hamjali kabisa, hata kama tunaweza tukasema ni baba yake mlezi, lakini alikuwa hamjali. Na tuliona baba yake Diamond Platnumz alikuwa anasema Diamond Platnumz hata hela ya kula hakuwa anamtumia, na tuliona mzee Abduli alilalamika sana, na mzee Abduli alilalamika pakubwa sana na kusema kwamba Diamond Platnumz anatamani tu hata kumjengea nyumba na hata kumsaidia tu bima ya afya. Tuliona mzee Abduli anateseka na alikuwa anaumwa, na mzee Abduli alikuja kuomba msaada, kuomba kwamba asaidiwe kama kuna bima tu, yeye hana shida na pesa za Diamond Platnumz, asaidiwe tu bima. Sasa leo kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz bwana ameposti mjengo mkali sana na kuandika, hii ni zawadi yangu baba yangu mlezi mzee Abdul, na kumwambia nashukuru sana kwa mapenzi ulionionyesha, hii ni zawadi yangu kwako. Na ametumia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram na kuonyesha kwamba Ameonyesha kwamba ile nyumba amempatia baba yake mzazi na kumshukuru sana mzee Abdul Komradhi kwamba ni baba yake mlezi, na yeye mwenyewe hili ameliclear na kusema wazi kabisa kwamba Diamond baba yake mzazi alishatangulia mbele za haki, na mzee Abduli ni baba yake tu ambaye amekuwa akimlea. Na kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz ametuonyesha kwamba amejenga mjengo mkali na kuamua kuuposti kila mmoja auone na kumshukuru sana mzee Abduli. Hichi ni kitu kizuri sana kwa sisi vijana. Hauwezi siku zote ukifanikiwa hauwezi kusahau kwenu, lazima usaidie na wale ambao walikuwa wanakusaidia na wale ambao walikuwa wanatia jitihada na kila sehemu ulipokuwa katika stage ambayo ulikuwa stage ya chini na sasa hivi uko stage ya juu, na ni vizuri kuwakumbuka wale ambao wote walikusaidia na hata ambao hawakukusaidia ni vizuri kuwasaidia pia. Ili ni funzo tu, na Mwenyezi Mungu anakupa baraka nyingi sana kwa watu tofauti, sio wale tu waliokusaidia, bali ni watu ambao hawalikuwa wanakushauri kwa namna moja ama nyingine, ufanye kitu fulani, ufanye hivi na hivi. Kwa hiyo tumeona ukurasa wa Instagram Diamond Platnumz amemjengea baba yake bonge la mjengo, yani bonge la mjengo, mjengo mkali sana. Tusubirie kuona yatakayoendelea na yatakayojiri kwenye ukurasa wa